BMG, pamoja daima.
Kwa majina mimi naitwa Chagu Homa, ni mbunifu majengo, natoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mwanza. Leo katika mradi wetu, leo ni wiki ya 5 tumeanza tangu tuanze rasmi kujenga msingi. Kwa hiyo kama mnavyoona tumefikia hatua ya msingi ambayo tunaendelea nayo. Lakini tunaamini leo kazi ya kujenga msingi kama msingi, yani wa matofali, tunamaliza. Alafu tunaanza sasa kujaza udongo. Kwa hiyo ukilinganisha na hali halisi tuliyokuwa tunatakiwa kufanya, ni kwamba kwenye mradi wetu tuko mbele zaidi, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mwezi huu wa 10 ndio tu, yani kufikia mwisho wa mwezi wa 10 ndio msingi uishe, lakini mpaka sasa tumeshasogea mbele zaidi. Kwa hiyo kama mnavyoona, na tumeenda haraka zaidi kwa sababu ya kuwa na shifti mbili, ya usiku na ya mchana. Kwa kasi ya utekelezaji wa mradi sisi tunaiona ni nzuri na tunaenda kwa kasi zaidi, kwa sababu hapa tulipofikia ilikuwa tuwe tumefanya kazi ndani ya miezi miwili na zaidi, lakini sasa tumefanya kwa wiki 5. Kwa hiyo kasi ni kubwa, na kama nilivyosema awali kwamba hii kazi tunafanya usiku na mchana. Kwa hiyo tuna watu wengi wanaofanya kazi. Ukiangalia kwa siku, wale wa mchana tunakuwa na watu 150 na usiku tuna watu 60. Kwa hiyo tuna watu wa kutosha, ndio maana kasi mnavyoiona inaenda kasi zaidi kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Kwa ujumla sisi kwa wananchi wa maeneo haya kwa kweli wanatoa ushirikiano mkubwa zaidi. Mfano, hatujawahi kuripoti wizi wa saruji, lakini wananchi wenyewe ndio wanakuwa wanalinda mali yao, ni mali yao.
Naitwa Engineer Tunaye Nalbert Mahenge, nafanya kazi Halmashauri ya Jiji la Mwanza kama mhandisi wa majengo. Katika mradi huu nipo kama msimamizi mkuu. Huu mradi tunafanya kwa njia ya Force Account, ambapo unasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, ni wataalamu wa ndani wa serikali. Kwa hiyo tumeteuliwa kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo Halmashauri ya Jiji la Mwanza, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, kuna ofisi ya rasi, kuna watu wa TANROADS, lakini kuna watu wa TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege. Sasa hivi kama mnavyoona mradi wetu tulianza tarehe 1 mwezi wa 9, lakini kwenye mpangilio wetu wa kazi tulikuwa na mwezi mmoja wa kufanya kazi tunaita preliminaries, ambapo unaona tumezungushiwa uzio hapa tulipo, kuna kujenga choo, kujenga store na nini. Kazi rasmi ya msingi itakuwa tuanze tarehe 1 mwezi wa 10, na kwa matarajio yetu tumekadiria kufanya mradi kwa miezi 6. Hatua ya msingi sasa hivi tuko mbele ya muda kidogo. Ilitakuwa tuanze tarehe 1 mwezi wa 10, lakini tulianza kabla kidogo, na mnapoona hapa tumefikia asilimia karibia 60 ya mradi wetu. Changamoto kubwa, huu msingi wetu tunaujenga, tuko chini sana, tuko level ya ziwa. Kwa wenyeji wa hapa mnafahamu, kutoka tu kwenye fence kuna ziwa, na ndio mtandao huu. Ukiangalia chini ya msingi wetu hapo utakuta kumejaa maji. Ile ground water table, maji ya ardhini yako juu sana. Kwa hiyo tunalazimika kunyanyua sana msingi wetu. Kuna sehemu naenda mpaka mita 4. Nafikiri mkienda pale kwenye kona mtaona. Hapo ukiangalia nyuma yangu kuna nguzo hizo, ni kama ndio tuko nusu. Phase ya kwanza tunaelekea mwisho, nafikiri tunafunga leo, ambayo ndio ilikuwa ngumu kutengeneza vitako vya nguzo na tunaita strip foundation, kwa sababu kulikuwa na maji, unalazimika utoe maji, uchimbe shimo na kuna mchanga, mchanga unarudi na unalazimika utoe, alafu ndio uweke base yako ya. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inatumia muda mwingi, lakini tunashukuru sasa hivi tumetoka huko, tunaenda stage ya pili ambayo ni kupandisha hizo nguzo zifikie level tunayoitaka sasa. Ukiangalia msingi wetu unatakiwa uende mwisho wa nondo hapo ndio litakuwa jamvi hapo. Sasa unaweza ukaimagine kuna kama mita 3. Sasa hivi tuko nusu, lakini kazi ya huko ni rahisi kwa sababu kila kitu ni kama tumecontrol kazi. Na tuko na masavea hapa sasa hivi. Ukiangalia mle kwenye nguzo pale kwenye zege katikati utakuta kuna tumegonga misumari.
Tunajitahidi sana kucontrol sasa Kiswahili sijui nisemeje, lakini tunasema alignment, centers na levels, kwa sababu jengo letu huku juu superstructure tutaifanya kwa steel structures, yani tunajenga kwa vyuma. Kwa hiyo inatakiwa uwe accurate sana, uwe sahihi sana. Wazungu wanasema pinpoint accuracy. Pale ukikosea kidogo bolt kihama hata sentimita 2 unashindwa kufitisha ile structure kwa sababu haitengenezwi hapa. Kuna supplier anaifabricate kiwandani, akija hapa ni kufitisha. Kwa hiyo kila kitu inatakiwa kiwe kwenye position, na ndio maana tumeishia nusu. Sasa hivi tunaenda hiyo phase ya pili. Sasa hivi kazi inayoendelea ni kumalizia malizia hizo kuta zilizobaki, alafu na masavea wanahakikisha zile nguzo kama kweli ziko kwenye position, kwa sababu ni kazi inayofanywa na watu wengi. Utakuta fundi chuma anaweza wakati wa kuseti lihama kidogo au boxi. Kwa hiyo tukishajiridhisha sasa ndo tunaendelea hiyo stage ya pili na kuanza kujaza udongo humo kwenye mashimo. Tayari tumeshaandaa magari. Tunataka tufili stage ya kwanza, magari yaanze kuleta kifusi ambacho ni mchanga, tutacompact na baadaye tuanze kumwaga janga. Asante sana. Changamoto kubwa ni eneo tu la mradi, kuna maji mengi na mchanga ambayo kwa kihandisi inawezekana tu. Tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, hasa mkuu wa mkoa mwenyewe amekuwa ametusaidia sana kwenye kupata vifaa vya kazi. Kama nilivyosema tunafanya kwa Force Account. Kwa hiyo kama ukiangalia pale mchanga, kokoto, anahimiza sana tunavipata kwa wakati. Na kazi sisi tunaifanya usiku na mchana, masaa 24. Yaani kuna watu unaowaona hawa usiku, kuna wengine wanaingia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko mbele ya muda. Kwa hiyo changamoto zingine ni ndogo ndogo kwa sababu tunafanya kwa Force Account. Ni sisi wataalamu, mfano mimi mwenyewe engineer, lakini unatumia local fundi. Yaani unaenda mtaani unatafuta fundi mzuri ndio anakuja kujenga. Tofauti na mkandarasi unakuta na watu wake ambao wamewaandaa kama ni wasimamizi nani, lakini hapa unatumia local fundi. Wewe unaweza ukamweka mwingine anakuja na CV nzuri, kijenga siku mbili unakuta sio mzuri, unamuondoa unaweka mwingine, lakini ziko ndani ya uwezo na tunaendelea vizuri.
Mimi jina langu naitwa Christopher Kadio, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Tuko hapa kwenye site kama mnavyoona, ambapo linajengwa jengo la abiria hapa katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kwa muda mrefu kiwanja cha ndege cha Mwanza kimeendelea kukua kwa maana ya idadi ya ndege zinazoongezeka kufika hapa na abiria, lakini lile jengo la zamani limekuwa halikidhi haja, hasa ukizingatia idadi ya abiria wanaopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Magufuli aliagiza au alielekeza kwamba tuanze ujenzi wa jengo hili na akaelekeza kwamba zitolewe shilingi bilioni 4 kutoka katika halmashauri ya Ilemela na halmashauri ya jiji. Na sisi kama watendaji chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa John Mongella tumeendelea kusimamia hapa mpaka hatua hii ambayo mmeona imefikia, ambapo msingi unaendelea kujengwa. Ni matumaini yetu kwamba kwa kadri kazi inavyokwenda hivi, si muda mrefu msingi utakuwa umekwisha na tutakwenda kwenye hatua nyingine.
Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kama ambavyo katibu tawala wa mkoa ndugu yangu Kadio amesema, mwezi wa 7 kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais alifanya ziara fupi mkoa wa Mwanza, na alipokuwa pale Bugando alipata kilio cha jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais mwenyewe tokea ameingia awamu ya 5 wamesimamia sana maboresho ya usafiri na usafirishaji. Mnaona sekta ya bandari, barabara, sasa treni, standard gauge, lakini na kwenye shirika letu la ndege mnajua limefufuka kwa kiwango kikubwa sana. Na kila siku mimi nasema, unajua maendeleo yanakuja na changamoto za kimaendeleo, kwamba sasa uboreshaji wa shirika la ndege na sekta nzima ya usafiri wa anga na Mwanza kama kitovu cha eneo hili la kanda ya Ziwa, Na maziwa makuu. Manake sisi tunaposema maziwa makuu si kwamba tunahudumia watu wa mikoa ya Tanzania tu, lakini ukitizama hapa airport watu wanatoka Uganda, wanatoka Kisumu Kenya, wanatoka Burundi, Rwanda, Kongo, wanakuja kupandia ndege hapa. Na mnajua jinsi mkoa wetu ambavyo ulivyokaa kimkakati. Kwa hiyo idadi ya abiria imeongezeka baada ya maboresho ya huduma za shirika la ndege, na hivyo Rais akaelekeza kwamba kupitia utaratibu ule wa Force Account ngazi ya mkoa tusimamie na kuratibu fedha ambazo zitatoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela na halmashauri ya jiji la Mwanza, na tumepata fedha kiasi, manake ilielekezwa ni bilioni 4, lakini imetolewa kama robo ya hiyo fedha, na sasa ndio inafanya kazi hii, na tunatumia wataalamu wetu, mainjinia kutoka manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza, na mainjinia kutoka ofisi ya rasi pale na wananchi, na usimamizi unafanywa wetu, hakuna mkandarasi. Tulipata tu mchoraji na designer ambaye naye alifanya kazi hiyo kiuzalendo sana. Kwa hiyo kazi inaendelea. Msingi wenyewe unauona uko kitaalam sana, na ni kwa sababu ya design yenyewe, na tunaendelea kupiga kazi na mainjinia wanaridhika kwamba kufikia mwezi wa 4 tutakuwa tumefika hatua nzuri sana ya jengo hili kuwa kama vile limekamilika. Kwa sisi tunaendelea kupiga kazi kufuata maelekezo ya Rais, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu maamuzi yake haya sasa yanapelekea huduma za uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa za kimataifa.
Kwa jina naitwa Gano Chiteno. Huu mradi naona unaendelea vizuri. Kwa hili wazo kama sisi wafanyakazi tunalipongeza. Naona mradi unaendelea vizuri bila shida yoyote, lakini kazi kama kazi, changamoto zinakuwepo naona, lakini naona kazi kama malipo yanaendelea vizuri bila shida yoyote. Naona watu wanafanya kazi kama kawaida, wala shida yoyote. Naona vibarua wanapiga kazi kama kawaida bila shida yoyote. Nashukuru kwa hilo, kwa sababu sasa hivi bila kuwapo huu mradi tungekuwa sasa hivi mtaani tunarubaruba, lakini naona sasa hivi tuko umetusaidia mradi, tunafanya kazi kama kawaida. Naona nashukuru sana kuwepo huu mradi kwa siku ya, yani kwa leo hata nikikutana na rais mheshimiwa, yani nitamshukuru mara mbili yake, kwa sababu bila yeye huu mradi usingekuwepo. Ni changamoto aliyofanya hadi sasa hivi kuwepo. Naona tunamshukuru sana. Mungu ampe uzima wa afya.
BMG pamoja daima.